فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mwanamke nyumbani anatakiwa kuswali baada ya adhana tu au baada ya watu kutoka msikitini? Aljawab, almar'atu min alafdali laha an tusalli fi baitiha, fasalatu baitiha khairun laha min salatiha fi ghairi baitiha. Jawabu ni kwamba mwanamke kwanza katika asli ametakiwa yeye kuswali nyumbani. Swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuswali nje ya nyumba yake. Wamadamat almar'atu tusalli fi baitiha wala tartabit salatuha bi salati al-imami fi al-masjidi fa innahu yajuzu laha au laha an tusalliya fardhaha ba'da dukhuli alwaqti mubasharatan au ba'da atathabbut min dukhuli alwaqti bisama'i aladhani lissalati. Kwa hivyo mwanamke yeye anaruhusika moja kwa moja kuswali swala yake ya fardhi hapo nyumbani baada tu ya kuingia wakati. Kwa maana ukiingia wakati wa sala, basi anatakiwa yeye asali au anaruhusika kuswali wakati ule, hata kama hakusikia adhana, kwa sababu adhana ni wito kwa ajili ya swala na pia ni kiashiria au alama ya kuingia wakati wa swala. Kwa hivyo ikiwa hajui wakati bila kusikia adhana, basi akisikia adhana na pia akahakikisha kwamba kweli imetoka adhana kwa wakati wake, isije kuwa muadhini amesahau ameadhini kabla ya wakati, basi yeye anaruhusika kuswali swala yake ya fardhi moja kwa moja bila haja ya kusubiri sala ya watu wengine msikitini, kwa sababu swala yake huyu mwanamke nyumbani haijafungamana kwa chochote na sala ya imamu katika msikiti. Idhan fala tantadhir khuruja arrijali min almasjidi hatta tusalli. Kwa hivyo hakuna haja wala hakuna maelekezo ya kisheria kwamba asubiri wanaume watoke msikitini ndipo yeye aswali. Kinachoelekezwa ni kwamba aswali baada dukhuli alwaqti, ay waqti salati almafrudhati. Kinachotakiwa yeye ni kuswali baada ya kuwa wakati wa sala hiyo ya fardhi umeingia. Na hili mara nyingi wanawake majumbani au wanawake wengi nyumbani huwa wanakuwa na wasiwasi, wanajihisi kana kwamba wakitangulia kuswali wao kabla ya iqama ya swala ya fardhi msikitini watakuwa wamemtangulia imamu kuswali kabla. Kumbe swala yao wao na swala ya imamu ni vitu viwili tofauti, wala hakuna mwingiliano wowote baina ya swala zao nyumbani na swala ya imamu, bali wao wanaswali swala peke yao na imamu anaswali swala ya jamaa kuwasalisha wale jamaa katika msikiti ambao wamehudhuria nyuma yake, si walioko nyumbani. Kwa hivyo hakuna mahusiano baina ya swala mbili hizo. Aswali wakati wowote baada ya kuingia wakati wa swala au kuthibitisha hilo kwa kusikia adhana iliyoadhiniwa katika wakati muwafaka, hiyo kwake inasihi na wala hakuna kosa kutangulia kuswali kabla ya sala ya msikiti midhali wakati wa swala umekwisha ingia. Wallahu ta'ala a'lam.